Nimezaliwa Ukambani, mahali ambapo kulikuwa na uchawi.
Mm.
Sikuzaliwa mahali pazuri, na nikaona jamii yetu tukiwa tumerogwa.
Mhm.
Ni nani ambaye anaweza rogwa?
Mm.
Kwa sababu
Sio kila mtu anarogwa.
sio kila mtu anarogwa.
Ile
Security ambayo haiwezi ikaondolewa ni security tu peke yake ya Mungu.
Mm. Mhm.
Ukishaokoka ama ukiwa mteule wa Mungu, wakikuangalia wanaweza kukosa kukuroga.
Mm. Mm. Kukuroga.
Na uchawi uko na networking, unaweza kimbia utoke huko kwenu ukuja Nairobi, lakini wale wa kule wanatiwaka na zile maroho wakuwekee adui hapo karibu.
Mm. Mm.
Aliolewa ndoa ya kwanza ikaisha, akaolewa ndoa ya pili ikaisha, sasa ako ndoa ya tatu, na hii ndoa ya tatu bado nayo inajiumba yumba.
Mm. Ikaisha. Mm.
Nikaomba na huyu kijana, ile mguu ikakuja ikapona, ambayo ilikuwa inaenda
Mm. Ikapona. Kukatwa.
it is something that is happening around the world because the devil is there to fight and to challenge the people's destiny.
Kukata. Mm.
Yes.
Mhm.
And the people should understand that witchcraft is real.
Mm. Mm.
Witchcraft is real.
Mm.
You better wake up early and understand and get the knowledge of how you can fight the witchcraft.
Mm. Mm.
Tumbo zao zimeshikwa by the strong man or a strong woman in that village. Unapata huyo mtu hawezi pata mtoto.
Mm.
White witchcraft nayo inafanya kazi, hiyo inafanya kazi kwa wateule sana.
Mhm.
Unapata ya kwamba kuna mtu ni muombaji na mwingine ni muombaji na kuna kitu fulani wanapigania.
Mm. Mhm. A very warm welcome to my story edition on Tales by Nelima. My good name is Edith Nelima, and besides me is Mchungaji, of whom I'm to let him introduce himself. Now, guys, if you're watching us for the first time, kindly consider subscribing. And he's going to talk about how witchcraft operates. Stay tuned. Karibu mchungaji.
Asante.
Labda waambie jina lako, naitwa nani?
Oh, kwa majina, my name's Apostle Jacob Musila or Apostle Israel, and I am born again.
Mhm. Amen.
Ninampenda Yesu kama Bwana mchungaji wa maisha yangu.
Mhm. Mhm.
Ya leo tunaongelea topic nzito sana na ni ya kufungua watu macho.
Mm.
Kitu ya kwanza watu wanafaa kujua ya kwamba witchcraft is real and witchcraft iko inafanya kazi.
Mm. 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 Mm.
So hata ukisoma kwa kitabu ya Exodus 22:18, the Bible says don't leave a sorcerer to live.
Mm.
Msiallow mwanamke ama mtu mchawi kuishi, aishi, kwa sababu huyo mtu akiishi anaharibu destiny mingi sana, hatima mingi sana za watu.
Mm. Aishi. Mm. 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 Mm.
Na ni kwa nini nataka kuzungumzia kuambia watu how witches operate.
Mm. Mm.
One, kwa sababu mimi nimezaliwa Ukambani, mahali ambapo kulikuwa na uchawi.
Mm.
Sikuzaliwa mahali pazuri, na nikaona jamii yetu tukiwa tumerogwa,
Mhm. Mm.
nikaona mateso ya uchawi. Ninajua uchawi vile ambavyo unaweza rudisha jamii nyuma.
Mm.
Ninajua vile uchawi unaweza crush the destinies of the people,
Mm.
kuwaweka chini.
Mm.
Nimekuja na hii topic kwa sababu ninataka kufungua mtu macho na ninataka mtu asaidike mahali.
Mhm.
Mara mingi watu wana ignore. Biblia inasema ya kwamba watu wangu hupotea kwa sababu ya kutokujua.
Kutojua.
Na kuna watu wengi sana wanapingaga, wanasema I don't believe about that, siamini kuhusu hiyo.
Mm. Mm.
Uchawi ulikuweko hata nyakati za Biblia.
Mm.
Ukiangalia wakati wa Balaam na Balak,
Mm.
anaenda kuinua madhabahu na mpaka anajaribu kuonga.
Mm.
Anajaribu kuonga.
Mm.
Anajaribu kuonga Balaam ainue madhabahu maovu kinyume na wana wa Israeli.
Mm.
Wanachinja,
Mm.
wanatoa kafara ndio wawashike, wawalahani.
Mm. Mm.
Kwa sababu witchcraft mara mingi inafanya kazi through curses. Destiny za watu, mtu anashikwa,
Mhm.
kama ni picha yako ama kama ni majina yako inabebwa na mtu anaenda kukulaani akiwa mahali fulani.
Mm.
Ni nani ambaye anaweza rogwa? Kwa sababu
sio kila mtu anarogwa.
Sio kila mtu anarogwa. Na mchawi si mjinga. Mchawi kitu ya kwanza, akikuroga lazima akuelewa katika ulimwengu wa roho. Lazima alale vizuri, atembee katika ulimwengu wa roho, akujue, ajue uko na security inakaa namna gani. Hata kama ni mganga, mtu amepeleka jina yako kwa mganga akuroge, lazima wakuelewe ulimwengu wako wa roho unakaa namna gani. Si kila mtu hata anaweza rogwa. Yes.
Wakijua wewe uko na nguvu za kiroho.
Wakijua uko na nguvu za kiroho, unaweza washinda. Unaona ya kwamba huyo mtu hawezi mroga.
Kwa hivyo wanaenda kwa waganga wao ama?
Unajua kuna aina mingi ya uchawi. Kuna yule mtu ambaye si mchawi, lakini anakuendea kwa mganga wa kienyeji, anaenda anapeana majina yako huko, anasema nirogee huyu, huyu amekuwa tunasumbuania hii na hii na hii na hii. Anakustaki, ni kama kukusummon to the evil altars. Akisha kusummon huko, kama wewe roho yako ni tofauti, yaani pengine wewe ni muombaji, ama pengine kuna watu pia hawezi warogeka hata na si ati wameokoka, lakini wako na mapepo zingine zao, zimizimu zao, ambaye haiwezi huwezi penya
Labda zina nguvu zaidi.
Huwezi penya kwa nyanga yao. Sasa mtu kama huyo hawezi kurogwa. Lakini kama mtu anaangaliwa, anaonekana ana kitu chochote ambacho kinamzuia, huyo mtu anarogwa, uchawi unarogwa, anarogwa vizuri na anarogeka. Kwa hivyo ukiona wameshaamua kukuroga, wameshafungua, wameenda katika ulimwengu wako wa roho, na wametafuta wanaweza kukuroga namna gani. Hata wanaweza kutafuta waone wewe huwezi rogeka, lakini watafute mbinu. Huwa wanatafuta mbinu. For example, kama ulienda kwa waganga wa kienyeji, ukatibiwa, ukafanyiwa vituko, watatafuta vile watatoa hiyo security waiweke chini. Maana hii ni security tu ya kipepo, si security ya Mungu. Ile security ambayo haiwezi ikaondolewa ni security tu peke yake ya Mungu. Ukishaokoka ama ukiwa mteule wa Mungu, wakikuangalia wanaweza kukosa kukuroga.
Kukuroga.
Na pia itategemea huyu mteule ameokoka namna gani. Maana kuna watu wameokoka tu bandia bandia. Mtu yeye ni kazi yake ni kwenda kanisani, but he is not serious with God. Huyo mtu akirogwa atarogeka.
Vizuri sana.
Atarogeka vizuri sana. Atarogeka vizuri sana. Kwa hivyo kitu ya kwanza, mchawi huenda katika ulimwengu wako wa roho. Akikusearch katika ulimwengu wako wa roho, anamalizana na wewe hapo. Anajua huyu naweza mroga ama huyu siwezi mroga. Kitu ingine ambayo wanatumianga also physical things like clothes. Wanaweza chukua nguo yako waende wakuite kwa sababu nguo ya mtu imebeba spirit ya mtu. Kwa hivyo the moment wamechukua nguo yako, wanaenda kukusummon pale, wanakuita majina, wanakuambia sasa wewe tumekuketisha hapa through your clothes. Ndio sababu watu wengi wamefungwa kupitia kwa manguo. Mtu anaweza kufungwa kupitia kwa manguo, mtu anaweza fungwa kupitia kwa pesa, vitu kama kuna vitu physical, cash money, cash money.
Cash money,
Kuna vitu physical ambazo zinaweza tumika na mchawi kukuroga na urogeke. Na vitu ni kama hizo manguo wote wote. Hata saa ingine wamama wanaenda saluni, unaenda ya kwamba unapata ya kwamba mtu ameshajua ile saluni mama huyo mama anaenda anaweka oda na anapeana pesa pale kwa yule mtu wako wa saluni, anamwambia huyo mama akikuja hapa anataka unishikie nywele zake za kichwa. Wewe unapata unaenda pale ile saluni unaipenda, lakini kuna mtu ameshasainiwa kuokota nywele zako za kichwa akisipeleka kwenye madhabahu maovu. Na unapata ya kwamba kuna vitu ambazo zinaanza kuenda kwa njia ambaye haistahili. Nitaongea kuhusu kama vitu 10 hivi.
Nitaongea kuhusu kama vitu 10 hivi. Vile unaweza jua kama umerogwa. Kwa sababu watu wengi wamerogwa lakini bado Hawajui.
hawajui. That's true.
Hawajui. Around 10 things ama 10 points ama vitu ambazo nitazileta kabisa. Mtu ajue kabisa hapa niko katika maeneo gani. Hao watu wakishakamata hizi vitu zako, kuna wale wanatupia watu maroho za umaskini. Kuna wale wanatupia watu maroho za magonjwa, na sana sana maroho za magonjwa na roho za umaskini huwa zinaenda pamoja, kwa sababu unaweza pata jamii ni kubwa, imebarikiwa na fedha, wako na mali na wanatafutiwa njia ya kuwasambaratisha. Sasa wakitafuta njia zote waone hawataweza kuwasambaratisha kwa njia ingine, watawatafutia kitu kama magonjwa.
Wanatumia Magonjwa.
Sana kwanza hutumia magonjwa, Hutumia magonjwa na wanatumia tena case.
Kansa. Kesi Kotini.
Makesi. Makesi. Makesi unapata ya kwamba mko na makesi kutoka season hii mpaka season hii. Yaani wanahakikisha ya kwamba, kwa sababu kama kuna kitu inakulanga pesa ni kitu inaitwa magonjwa na makesi. Unapata ya kwamba mnaenda from January to December mumekuwa na makesi. Kama sio makesi unapata kuna magonjwa. Lazima waweke kitu ambacho ni cha kuscatter, scattering the finances in that family to make sure that the family itadrainiwa from the high top to the low top, to the low level. Sasa wachawi huwa wanaoperate kwa hiyo njia. Wachawi, mchawi ndiye sasa, kwa nini, unajua watu wanauliza kwa nini mtu aniroge? Kitu ya kwanza, tumezaliwa katika ulimwengu ambao umejawa na competition.
Sana.
Tumezaliwa katika ulimwengu ambaye umejawa na wivu, jealousy. Tumezaliwa katika ulimwengu ambaye umejawa na envy. Hizo ndizo vitu, zile vitu zinasababishanga watu wanaanza kuendania. Competition. Umejenga kanyumba, mtu anasema ya kwamba huyu sasa ameanza kujionyesha ya kwamba ati kuna kitu anaweza fanya hapa.
Wivu.
Wivu. Watu wanajawa na wivu, hawataki mtu ainuke, hawataki mtu yoyote katika hiyo familia afanikiwe. Kwa hivyo wanatafuta njia yeyote ile ambaye watahakikisha ya kwamba hiyo familia haitafaulu. Unanielewa? Lakini sasa wanatafuta mbinu yoyote ya kuhakikisha ya kwamba this family it will never go up. Na wanatafuta njia. Kwa hivyo zile roho ambayo shetani huweka ndani ya watu ni jealousy, competition na envy. Anahakikisha kabisa ameshajaza yule mtu na mtu. Kitu ingine mtu nataka kukueleza, mtu hawezi kurogwa na mtu wa mbali. Mtu hurogwa na mtu ambaye Mtu hurogwa na mtu ambaye ni wa karibu.
Hata I was to ask that. Anakujua.
Hata Yesu akasema hivi, adui wa mtu ni wa nyumba yake. Yule auntie ako hapo, yule uncle ako hapo. Na zile siku zote nimedeal na uchawi, nimejua adui wa mwanadamu hayuko mbali. Ni yule mtu ambaye ako karibu na wewe, aidha ni jirani ama ni relative kutoka nyumbani kule ushago. Na uchawi uko na networking. Unaweza kimbia utoke huko kwenu ukuje Nairobi, lakini wale wa kule wanatiwaka na zile maroho wakuwekee adui hapo karibu.
Okay.
Ndio unaweza kuona mtu ametoroka uchawi kutoka kwao nyumbani, lakini mahali amekuja kukomboa nyumba ama mahali amekuja kujenga ama mahali ameenda kuolewa, unapata ya kwamba hiyo networking, because they are in communication, they are in communication.
ama mahali ameenda kuolewa,
Kwa hivyo pia watasignal mahali utaenda, watasignal pia pale uanze kuwa na maadui, uanze kuwa na maadui. Hivyo ndivyo maisha ilivyo. Sasa ni nini utaelewaje kama wewe umerogwa? Utaelewaje kama wewe umerogwa? Kuna mambo ambaye inafanyika Ndio hata wewe mwenyewe ujue na uangalie.
ndio ujue kama umerogwa.
Sasa nilikuwa ninaombea na dada, naomba na dada mwingine, na huyo dada akaniambia ya kwamba tangu azaliwe, kuna ile mambo ambayo amepitia. Na akaniambia kabisa anaona hii si bure. Aliolewa ndoa ya kwanza ikaisha. Akaolewa ndoa ya pili Ikaisha.
ikaisha.
Sasa ako ndoa ya tatu. Na hii ndoa ya tatu bado nayo inajiyumbayumba. Na watoto wale alizaa akanyang'anywa na ule mzee. Na sasa ako ndoa ya tatu. Na hiyo ndoa ya tatu bado iko na matatizo. Sasa unaweza kuangalia uone ya kwamba huwezi kuolewa na mwanaume wa kwanza na wa pili na wa tatu na bado wote wako na kasoro. Iwezi kuwa hivyo. Ni kumaanisha ya kwamba kuna mkono wa adui ambao unafanya kazi kinyume na hatima yako ya ndoa. Unaelewa? Unapata mtu ameolewa mpaka hata ndoa tano, lakini bado mpaka saa hii hajatulia.
Zina fail tu.
Zina fail. Zina fail. Kwa hivyo kitu ya kwanza ambaye ukitaka kujua umeolewa, you suffer a lot of disappointment. Disappointment. Disappointment is one of the manifestation of witchcraft is operating against you. There is a power of the enemy that has been erected or deposited in your spiritual world to fight against you and to bring you down. Disappointment. Disappointment in marriage, disappointment in finances, disappointment ya mambo mingi katika maisha. Yaani you suffer disappointment. Kutafuta kazi, unaishi life of almost there but you will never be there. Kweli uko na maono mazuri, uko na dream ya kuwa mtu mzuri, ya kuwa mtu mkubwa, uko na dream ya kuwa mwanabiashara mkubwa, uko na dream ya kuwa mama mzuri wa boma, lakini hutawahi pata kwa sababu roho fulani imewekwa ya kudisappoint, na roho ya disappoint inakujanga na diversion. Diversion. Kuna baraka ilikuwa inakuja, lakini badala ikufikie inadivertiwa, inapelekwa mahali pengine. Na watu wanaishi namna hiyo na wanasema ni maisha tu ya kawaida. Kama unaishi maisha kama hayo, that's not a normal life. There is a hand of wicked person ambayo inafanya kazi kinyume na wewe. Kitu ingine ukitaka kujua umerogwa, magonjwa ambaye haiponi. Unajua Mungu hakumuumba mwanadamu ateseke na magonjwa. Unapata ya kwamba mko na magonjwa from this season to this season. Na kuna magonjwa zingine zimewekwa timely mwezi fulani.
Wakati pesa zinaingia.
Wakati pesa zimeingia. Wakati pesa zimeingia, ndio hiyo magonjwa zinakuja. Nafikiria nimewahi toa ushuhuda ya kwamba vile baba yangu alikuwa anagonjeka mwezi wa 4. Kila mwezi wa 4. Na unajua ilikuwa ina time nini? Ilikuwa ina time wakati wa mavuno. Ilikuwa ina time wakati wa mavuno kwa sababu season ya kwetu kama saa hii tumekuwa sasa tukivuna ndengu na mahindi. Ni vile tu mvua haikunyesha vizuri, lakini kitambo hapa hivi ndivyo ilikuwa. Kwa hivyo ilikuwa ina time tu wakati wa mavuno. Wakati ule ambaye ni mumeanza kunukia baraka. Sasa kuna magonjwa kama hizo zimewekwa wakati tu, na ni kama wanajuanga, ni kama kuna pesa nzuri inakuja.
Sure.
Wana time inakuja yote, inakuwa drained, inachukuliwa yote, inapelekwa kwa mahospitali, vitu kama hizo, bla bla, magonjwa ambaye haina tiba. Mnakunywa madawa lakini hiyo ugonjwa haiponi. Jua ya kwamba kuna madhabahu ya uchawi ambayo inafanya kazi pale. Kwa sababu mchawi akitaka kuroga hata operate bila madhabahu, lazima atainua madhabahu yake mahali ambayo atakuwa na kusummon, na huwa wanakuangalia unaendeleaje. Kama wengine mtu amegonjeka mpaka kidonda, anagonjeka kidonda. Unapata mtu ako na kidonda ambaye haiponi kabisa na haisikii dawa. Niliomba na kijana mwingine hapa Lukenya. Hapa Lukenya, kijana mguu ilikuwa inaoza.
We?
Mguu ilikuwa inaoza. Sasa hospitali mahali alipoenda, kuna mama moja alikuwa mshirika wangu, akamwambia nitakupatia namba ya huyu mchungaji, atakuombea kwa sababu huyu mama kweli anataka pesa, lakini ametibu ile kidonda na haiponi, Na ni daktari mzima kutoka Mbagathi. Daktari mzima kutoka Mbagathi akamwambia kijana, wacha pigia huyu pastor simu, omba na yeye, na halafu nikiendelea kukutibu bado uendelee kuomba na huyu pastor. Nikaomba na huyu kijana, ile mguu ikakuja ikapona, Ambayo ilikuwa inaenda Ilikuwa inaenda kukatwa.
Ikapona. kukatwa.
Kuna maanisha ya kwamba kuna roho ya uchawi ambayo iliambatana na kile kidonda. Na wakaamua ya kwamba they will make this boy to be crippled. Na sasa kijana mdogo wa miaka 25, 27 akishakatwa mguu, basi amekuwa kiwete.
Hey. That's serious.
Sasa magonjwa ni aina moja ya kuonyesha ya kwamba kuna uchawi unafanya kazi kinyume na ile jamii. Jambo lingine, namba 3, watu kutokuolewa kwa familia na kutokuoa. Unaweza pata nyumba, Madhabahu.
Ni madhabahu.
Kuna madhabahu za uchawi fulani zinafanya kazi pale, zimefunga wale wasichana. Yaani ukipata wale wasichana, hata si wale wasichana unaweza sema ya kwamba huyu hawezi Huyu ati anaweza kosa, ati huyu hawezi katiwa.
Wanaweza kosa. We.
Unapata warembo, yaani watu warembo kwa familia. Yaani wakitoka nje hivi unashangaa hii boma, lakini wanakaa pale na mtu akijaribu kuolewa anarudi. Na ukicheza kama huyo mtu amemuoa, hatakuwa na roho ngumu ya kumjua Mungu, roho ya kumjua Mungu ya kupigana vita, huyo mtu anaondoka. Hata najua familia ingine nilikuwa ninaomba na wao. Familia ingine nilikuwa naomba na wao. Mtu tu akishatamani kuoa kwenye ile boma na awe serious, huyo mwanaume ukufa.
What?
Yes.
Anakufa tu.
Anakufa kabisa. Anazikwa. Anazikwa. Anazikwa kabisa. Yaani wameshapanga sasa tunaenda kuoana, wameanza kufanya kila kitu, unapata ya kwamba kabla wajakuwa pamoja, ule mwanaume anakufa. Yeah. Those are the things that is happening in our community, in our society, and all over the world. Yeah. It is not only in Kenya alone. It is not only in Africa alone, but it is something that is happening around the world because the devil is there to fight and to challenge the people's destiny. Yes. And the people should understand that witchcraft is real. Witchcraft is real. You better wake up early and understand and get the knowledge of how you can fight the witchcraft. Yes. Manifestation nyingine unapata ya kwamba kuna unfinished project kwa familia. Huyu alianza kujenga choo, ijawahi isha. Unacheka.
Anajenga.
Nilienda kuombea familia ingine. Nilienda kuombea familia ingine. Akaniambia, huyo baba akaniambia alianza kujenga hiyo nyumba 18 years ago.
Hey, 18. Na si ati hana pesa.
18 years. Na si ati hana pesa. Si ati hana pesa. Na hata kama ako na pesa, inafika mahali hiyo pesa inadrainiwa, anakuwa ile cash flow hakuna sasa. Yeah. Kunakuwa na stagnation ya aina fulani. Yaani hiyo nyumba, akaniambia hiyo nyumba ikifika tu level fulani, hapa area ya lintel, ndio hiyo pesa inapotea. Inagongwa na mvua, inaenda, inaanza kuenda chini. Sasa kuna vitu kama hizo, ukinapoangalia unapata ya kwamba kuna madhabahu ya kiuchawi ambayo inafanya kazi. Watu wanaanza kitu lakini hawataimaliza. Kuna mtu hata anaanza kununua viti, anaenda anawekelea deposit, lakini unapata hiyo kiti haitakuja kwa nyumba. Hiyo pesa inapotea mpaka fundi anaanza kuenda kudai pesa kwa fundi, fundi anamwambia, "Pesa huwa haturudishi huku." Kwa sababu kuna roho fulani ile ambayo unapata hata watu wakianza kusoma, mtu anasomesha mtoto, anafika form 2, akifika form 2, fees hakuna. Yaani kunakuwa na vitu ambazo hazimaliziki.
Hiyo roho haiwezi kubali. Manake waliapa wakasema ya kwamba kwa hii boma hakutakuwa na maendeleo. Those are the agreement ambayo waliweka, wakasema ya kwamba you shall never have any progress in this family. You shall never any develop anything good in this family. Yes. Unapata vitu ziko hivyo zinabaki nusu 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 nusu, kila kitu yote ni nusu, yani mkifanya nini ni nusu.
People should be very prayerful.
Yes.
And maybe mchungaji, mtu anaweza jiuliza labda, have you ever gone through the same?
Yes, I've gone through the same. I've gone through the same. Yes. I've gone through the same.
Yako ilikuwaje?
Mimi kwanza baba yangu alianza kusema atajenga nyumba ya kioo. Mimi nikiwa class 5, class 6 huko. Nasikia mzee anasema ya kwamba nitajenga nyumba ya maana. Nitajenga nyumba ya maana. Akaendelea kuimba hiyo wimbo, same song, every year, mpaka baba yangu. Kama si wakati nimekuja kuokoka, wakapata kaneema. Walipojenga msingi ya kwanza, hiyo msingi ilikuja ikapotea tu hivi. Ikamaliza miaka until when I received Christ, na nikaenda kumwaga mafuta kwenye ile msingi, nika revive ile mjengo. Nimeshaona unfinished project. Unaenda kwa boma unapata si eti hao watu wana maono, wako na maono ya kujenga, lakini kuna kitu fulani huwa inawapinga ile project isije ikaisha.
Uchawi.
Uchawi. Now, wachawi huwa wanashika economy ya mtu. Wanashika economy ya familia. Wanaishika kabisa, inakuwa ya kwamba hao watu watatoka nje, lakini hakuna mtu atawahi pata kazi. Kuna watu wanaweza waroga namna hiyo. Hawatapata kazi, unemployment katika familia. Unapata ya kwamba mko watoto sita, mko watoto saba, na nyinyi nyote hakuna mtu ambaye ako na, huyo mtu hana kazi. Hao watoto unawapata wako na bidii, lakini unapata ya kwamba hakuna mtu ambayo hana kazi. Utapata wamesoma, wako na madegree, wako na kibali ya kuenda mbali, lakini wameshikwa. Wameshikwa. Wako mateka. Lakini nashukuru Mungu kwa sababu jina la Yesu Kristo ni jina limeinuliwa juu ya majina yote.
Amen.
Na Yesu akasema ya kwamba hautaingia kwa nyumba ya mtu mwenye nguvu bila kushika yeye umfunge. Kwa hivyo ndio uingie kwa nyumba ya mtu mwenye nguvu. When we are talking about mtu ako na nguvu, katika kila familia kuna mtu ambaye ameasainiwa.
Yeah.
Either a strong man or a strong woman. Ambaye ana control in every family. In every family. Utapata ya kwamba there is a strong man or a strong woman, yule ambaye ana operate to bring that family down. So utapata ya kwamba ndio ushike huyo mtu, kuna ile kiwango ambayo unafaa kuenda. Lakini unajua bado nilikuwa ninataka kuleta zile vitu, manifestation ya kujua ya kwamba wewe umerogwa. Utapata ya kwamba mtu ndiye huyu, mnaenda hospitali, mnapimwa, wewe na bwana yako, mnaambiwa nyinyi nyote mko sawa, lakini hampati watoto. Kuna watu tumbo zao zimeshikwa by the strong man or a strong woman in that village. Unapata huyo mtu hawezi pata mtoto. Wameenda hospitali, wameambiwa mko sawa. Bwana amepimwa, bibi amepimwa, wanaambiwa nyinyi nyote hakuna mtu ambaye ako na shida. Lakini unapata ya kwamba hawapati Watoto.
mtoto.
Yes. Giving birth, it is a challenge to them. Kwa hivyo, hiyo nayo roho ioperate ya kuua kizazi. Hiyo roho ina operate ya kuua kizazi. Unapata ya kwamba hiyo kizazi kimewekwa katika hiyo malengo ya kutokuzaa. Kwa sababu wachawi wana operate in a different area, katika different location, vile kulingana na huyo adui anataka namna gani katika hii familia. Kuna wengine nimeshaombea watu wengine. Vijana wamezaliwa vijana tisa.
Na wasichana walikuwa wasichana wanne. Au vijana tisa wote, hakuna mtu huzaa mtoto wa kiume. Sasa hiyo niambie ni nini?
Vijana tisa, hakuna mtoto wa kiume.
Vijana tisa, hakuna mtoto wa kiume. Kila mtu akizaa ni msichana, mwingine msichana, mwingine, na tuseme wasichana ni wabaya, lakini si unajua wasichana wote wasichana ni watu wa kuenda tu. Na kule wasichana wao wameolewa,
wamezaa vijana.
Wamezaa vijana, lakini hao vijana wa hii boma hawapati watoto wa hawapati watoto wavulana.
wavulana,
Sasa ndugu moja ambaye tulikuwa tunashiriki na yeye, alikuwa mshirika wangu. Akakuja akaniambia, "Pastor, unajua kwetu." Ndiye alinipatia hiyo. Sasa akaniambia, "Unajua kwetu, kwetu hakuna mwanaume hupata mtoto wa kiume. Wote wakizaa." Akaniambia ndugu yake amegonga mpaka watoto nane akitafuta kijana. Yule mwingine amegonga sijui ngapi akitafuta kijana. Sasa hiyo tukiomba na yeye, alikuwa na yeye na wasichana watatu. Sasa akaniambia, "Pastor, mimi sioni maana ya kuendelea kuzaa tena. Maana hata najua nikizaa, ninajua sitawahi pata kijana." Ndio tukaomba na yeye. Ile usiku niliomba na yeye, mtu alikuja kwa rumu yangu akiwa ameshika upanga. Upanga. A very sharp panga. Akaniuliza, "Wewe ndio umesimama kuwatetea?" And I started battling with that wicked spirit. Imeshika panga. So by God's grace, nikainua mkono. Nikashika ile panga na nikaikata three pieces. Nikajua ile roho imeshindwa. Nikamwambia yule ndugu, "Sasa panga kuzaa. Manake the next birth itakuwa ni kijana." Na Mungu akawasaidia, wakapata kijana. Najua hata akiona hii clip.
Kwa hivyo ni uchawi ulikuwa umeshikilia.
Ni uchawi ulikuwa umeshikilia. Wana divert even the destiny of the family. Kwa sababu aim ni wamalize hii familia. Wamalize hii familia. Hao wasichana wote watakuja waolewe. Hiyo kizazi ya huyo mzee itakuwa imekatwa. Itakuwa imeisha. Itakuwa imeisha.
That's how witchcraft is
powerful. That is how witchcraft operate. Huwa wanaangalia hata nyota ya familia. Kunaweza kuwa kuna mtu alikuwa awe MP hapo, ama awe nini, wanatupiwa roho ya accident. Unapata ya kwamba huyo mtu anakufa, hiyo familia iko na kifo ya watu wa mapema. Kukata destiny ya watu mapema through accident, vitu kama hizo. Na mikosi. Wachawi waoperate na mikosi, kutumia watu mikosi.
Okay.
Umetoka tu ukiwa salama, lakini ukirudi unastukia ukiwa hospitali, umeshavunjika mguu. Yaani nuksi, maroho ya nuksi. Maroho ya nuksi ndio huwa wana operate nayo. Kwa hivyo ni vizuri watu waelewe ya kwamba uchawi iko na uchawi hufanya kazi katika jamii zetu. Unaweza pata ya kwamba shamba ilikuwa inatoa mazao mazuri, wameshashika mchanga, ile matunda yote imeanza kuoza. Unashangaa ni nini kinakula matunda, ni nini kinakula hii, ni nini kinakula hii miembe, ni nini kinakula. Ni nguvu za uchawi. Mchanga ulichukuliwa na ukaenda ukanenewa na mkatenganishwa na baraka ya mchanga. Hata kukinyesha namna gani, nyinyi kwenu hamwezi mkavuna. Kwa sababu tayari ule mchanga umeshakuwa defiled, umerogwa, mumetenganishwa na baraka ya mchanga ile Mungu alibarikia mwanadamu nayo. Wanaweka laana kwenye hiyo shamba. Unafanya kazi, lakini unapata ya kwamba unafanya kazi, lakini unapata ya kwamba hakuna kitu ambacho mnafaidika nayo kwenye ile shamba. Uchawi wa operate namna hiyo. Jambo lingine, ukitaka kujua umerogwa, kuna dreams, funny dreams. Funny dreams. Na unajua watu wanachukulia dream kama kitu ya kawaida. Lakini dream ni vitu deep sana.
Na ni vizuri mtu kutamani kuota, kwa sababu ukiota unaelewa uko katika ulingo gani. Lakini kama huoti, jua ya kwamba mbingu lako limefungwa. Kuota ni kitu cha maana sana.
Revelation.
Yes. Yes. Kuota kunakupatia ufunuo wa kuelewa uko ni nini unapigana nayo. Sasa kuna watu huwa wanaota. Mtu anaota anakimbizwa. Mtu anaota anaumwa na nyoka. Mtu anaota vitu mingi, unaota, wengine wanaota, wengine wananyongwa. Hata wacha kuota ukinyongwa, unasikia physically umelala na kuna mtu ako juu yako na unasikia anakushika koo na anakunyonga. Wengine wanaota wakifanya mapenzi. Wengine wanaota wakikula. Kila ndoto iko na meaning yake. Na ninafikiria the second nini, I think the second or the third, whatever we call it.
Yeah.
Tutaleta mambo ya dreams.
Interview, yeah.
Yes.
Yeah, we'll talk about dreams.
Tutatalk about the dreams. So, vile umeota, angalia umeota na nini. Maana kama umeota ukinyongwa, hivyo ndivyo maisha yako imenyongwa. You cannot rise behind that. Lazima ujiokoe kwenye mikono ya mtesi wa maisha yako. Haya, ninajua kuna mtu anauliza. Kuna vitu mingi ambazo naweza kusema, how witches operate. Lakini kuna mtu anauliza, na ninaweza shinda? Niko hapa nikwambie unaweza shinda. And how you can it.
overcome
You can overcome that witchcraft. You can overcome the curses of the witches and the wizards.
Amen.
You can overcome them. Na njia ya kushinda hiyo, na kabla sijafika hapo, wacha nikwambie kuna black witchcraft
and white witchcraft.
Na and kuna
Ama ni gani ingine? Nimesikia black and white, eh?
Yes, there is three levels of witchcraft: white, black and red.
black and Haya. Kuna red witchcraft.
Kuna red witchcraft.
Hiyo sikuwa nimejua.
Kuna red witchcraft. Black witchcraft ni ile ya kiuchawi ya kitraditional kabisa.
Okay.
Hiyo wanatumia black magic things, vitu kama hizo. Na unapata ya kwamba uchawi kama hiyo imekuwa inheritance kutoka kwa familia fulani. Unapata ya kwamba kama huyo mama alikuwa mchawi, alipozaa msichana, alipatia
Oh, alipatia msichana.
Alipatia msichana. Kwa hivyo imeenda hivi mpaka generation to generation. Hiyo wanatumia black magic. Red witchcraft nayo mara mingi inatumika na wale watu wanatumia Marine Kingdom. Kwa sababu red witchcraft haiwezi fanya kazi pasipo damu.
Okay.
Ndio inaitwa red witchcraft kwa sababu hiyo kazi yao ina demand damu. They demand the blood. Unapata ya kwamba kama ni mahali kuna madhabahu ya red witchcraft, hiyo nayo lazima pale kunakuwa na vitu kama ni wanyama wanakufa ovyo ovyo, unapata watu wanapata accident, vitu kama hizo, yani vitu funny funny zinafanyika pale za kuhakikisha ya kwamba blood imemwagika.
Kwa hivyo hizi ma accidents tunaona barabarani.
Hizi ma accident mnaona barabarani ni za waabudu, ni za wachawi, wale wanaabudu, wale wanafanya kazi na Marine Kingdom. Kazi yao ni kuokota damu kwa barabara. Unapata ya kwamba mahali ambapo hakukuwa na accident kabisa, ama hata sehemu zingine unasikianga hii ni black spot. Hii ni black spot. Ni mahali ambapo shetani aliweka madhabahu yake ya kuchinjia watu, kukunywa damu hapo. Na wakimiss damu za watu, ndio unaonanga hata umbwa zinakufa hapo. Ndio unaona mpaka hata umbwa zinakufa hapo, kwa sababu kazi yao ni kuchukua damu wakipeleka kule.
Hiyo ndio red witchcraft. Lazima watumie damu. Unapata ya kwamba mtu amekosana na mtu bure, lakini anasikia kumdunga na kisu.
Oh, damu itoke.
Mwingine anauma. Watu walikuwa wanapigana, badala yani lazima kutokee kitu fulani tu cha kusababisha ya kwamba damu imemwagika.
Imemwagika.
Damu imemwagika katika ile madhabahu inadai. Hiyo ndio red witchcraft.
Red.
Sasa hizi sitaki kuzungumzia about white witchcraft. White witchcraft ni kitu kingine tofauti sana na kitu very deep.
But mimi at least tutawaguzia tu kidogo waweze kuelewa. Hata mimi I want to understand.
You want to understand?
Kidogo tu, then we will deep in deeper.
Okay.
Yeah.
Aya. White witchcraft nayo inafanya kazi, hiyo inafanya kazi kwa wateule sana. Unapata ya kwamba kuna mtu ni muombaji na mwingine ni muombaji na kuna kitu fulani wanapigania. Ni uchawi unafanyika mpaka kanisani siku hizi. Na ni mbaya sana kabisa. Ni uchawi unafanyika mpaka kanisani. Yaani mimi najitoa muhanga kuenda kukuombea kinyume. To destroy.
Unafunga, unaenda mlimani.
Na kufunga. Na ninatoa sadaka naziwekelea kwenye madhabahu. Unaweza kukaa kanisani siku zote, lakini maisha yako haitawahi songa kwa sababu kuna mtu ambayo upanga wake ni mweupe, mnaomba kwa jina moja, jina la Yesu.
But does God accept that? Yaani, mimi niliwahi sikia hiyo kitu in a certain church. And I was not happy about that. Nilishindwa how. Because nilikuwa nasikia kuna pastor ameenda akafunga kwa ajili ya huyu pastor mwingine. It was very bitter.
Kuna watu hata wanafungania hata huduma. Kuna watu wanafungania hata huduma. Nimeshaona a certain pastor aliniambia, "Pastor, nikialika mtu fulani nimlete kwangu, wewe unajua anamleta kama anamjua kama mtu wa Mungu. Na akishaomba pale, akiomba hataomba mambo mabaya. Lakini yule mtu inakuanga roho yake bado ijawahi kuwa pure kabisa na Mungu. Kwa hivyo ni mtu bado amejawa na jealousy, amejawa na competition. Kwa hivyo hata akikuombea hapa, akienda, kuna ile maneno ambayo huwa anasema, anaongea, ana reverse, anasema ya kwamba hiyo nimemwombea haitawahi mpata, atapatwa na hii. Lakini mnamuita mteule, unamuita mteule, mwingine ni mchungaji. Hata nimekuwa na pastor mwingine, I think 3 weeks ago. 3 weeks ago, akaniambia kuna mtu alimuanoint. Na alipomuanoint, ile kazi yake na kazi ya Mungu ambayo ile anafanya ikaisha kabisa.
What?
Watu wakawa scattered, biashara ikaanguka na ikaisha. Na ni pastor, lakini aliita mtu akamuanoint. Ni kumaanisha ya kwamba huyu mtu ingawaji ni mteule wa Mungu, lakini ako na strange spirit ambayo inafanya kazi ndani yake. Si kila mtu, Biblia inasema ya kwamba sio kila mtu anasema "Bwana, Bwana" ataingia katika ufalme wa mbingu.
Kweli.
Kuna watu ambaye wako kanisani, lakini ni wachawi wa kanisa. Ni wachawi wa wateule. Uliponyoka yeye kule katika ulimwengu, umekuja kanisani, lakini yule mtu hana roho safi. Hana roho safi. Ndani yake ako na roho ya uchawi, lakini anatumia lile jina la Yesu bado. Sasa hapo unashindwa, hii ni nini tena? Hii ni nini tena? Sasa mimi sijajua, kuna siri bado naendelea kutafuta hapo. Manake sijajua akishaachana na wewe kama kuna kitu kingine anaendanga kufanya kule behind your back. Yaani another spirit, wacha hii spirit ya Mungu sasa. Manake mimi Vile mimi ninaelewa, the spirit of the Lord is to bless, is not to destroy.
I think there is something. Yeah.
Roho wa Mungu wa kweli Na ukitembea na yeye ni wa kukuinua kutoka mahali pamoja akuweke mahali pengine. Yes. Na roho wa Mungu si roho wa laana. Lakini unaweza pata ya kwamba tuko katika ulimwengu ya kwamba hata ukiongea huyo mchungaji atakwambia nimekulaani, nimekufanyia. Hata wengine wanapigia watu simu wanaambia mtu hutawahi fanya hivi, hutawahi fanya hivi. Wamejawa na laana katika midomo yao.
Ama nishaisikia mwingine akisema tumekuombea, umepata kazi, ukienda kwingine hiyo kazi itaisha.
Yes.
As a man or a woman of God, you should not mention such things. Ama ikoaje mchungaji? Ni Mungu amefanya kazi? Yeah.
Haufai kumention such kind of things. Na ile kitu ambaye watu wanafaa kuelewa, it is the truth. It is the truth. Yesu akasema ya kwamba you shall know the truth and the truth shall set you free. But if you don't know the truth, that you will live in the bondage ya kuogopa watu. Okay, kuna wale watu ambaye hufanya vitu kama hizo. Mtu ameombewa hapa, amepata kazi, na akishapata kazi anaenda akiharibu jina la ule mchungaji.
That's wrong.
Anaenda akiongea vitu vibaya, automatically the anointing will fight against you. Yes. Because the grace that you don't honor, that grace it will never work for good for you.
Sure.
Yes. The anointing that you don't honor, hiyo anointing itaanza kukukula tu polepole, ikumaliza. Na kama kuna kitu ambaye ninaogopa hii dunia ni mtu ambaye amepakwa mafuta na Mungu. Na hiyo ni kitu ambaye watu wanafaa kuwa careful sana na yeye.
Sana.
Hata kama mtu amehama kwenye hiyo kanisa, anafaa kuwa na ushirika mzuri na ule mchungaji, na si ati ni bondage. But the Spirit of God does not bring separation, but it brings unity.
Sure.
Yeah. To build the kingdom of God. Unaweza kuwa pengine ulihama ukapigwa transport ukapelekwa Kajiado, ulikuwa unashiriki Nairobi, ukiangalia gharama ya kutoka Kajiado kukuja Nairobi ni ngumu. Utaendelea kushiriki hiyo nini? Si utatafuta ile kanisa la kiroho pale.
Iko karibu ya.
Yes. Na mwili wa Kristo ni wa kuumbwa kila wakati.
Kweli.
So we extend the body of Christ every day, every hour. Tunaombea watu hata wakiwa ng'ambo. Huyo mtu utamleta Kenya au mshirika wangu hapa. Nitamwambia tafuta ile kanisa nzuri uko naye, utafuta kanisa nzuri hapo la kiroho, uingie ushiriki hapo. Ushiriki hapo na utoe fungu lako la 10 hapo. Honor God in that altar.
Lakini ni wachungaji wangapi wataambia mtu hivyo ati utoe fungu la 10 hapo? Si wengi watasema utume ama?
Hata juzi kuna juzi I think 2 months ago, kuna mtu alinipigia simu akaniambia, "Pastor, sasa uliomba na mimi nimepata pesa." Nikamuuliza, "Do you have a pastor?" Akaniambia ndio.
So tithing, unafaa kutithe mahali unaabudu.
Nikamwambia, "Take your tithe to your pastor. Go and tithe there." Yes. Hata kama nilikuambia ukiwa duni, mimi sihitaji fungu lako la 10. Ile kitu ambayo unaweza toa katika huduma yangu. Maybe unaweza toa seed. Unaweza toa seed, ama pengine unaweza tazama ya kwamba nimetoa sacrifice kwa sababu ya hii, lakini fungu la 10 lipeleke kwa mchungaji wako, mahali unakula chakula cha kiroho kila Jumapili na kila wakati.
Mahali ambapo unaabudu. That one is very clear.
Kwa sababu hautakula Nelima, hutakula Hilton na uende ukalipe Serena.
By the way, it doesn't make sense.
It does not make sense.
Sasa mchungaji, nikuulize swali. Red witchcraft na hii ingine ni black. Hizo unaweza sema utaokoka, utaomba. What about white witchcraft? Anaomba, unaomba.
Kama kuna kitu inavunjika rahisi kabisa, it is black witchcraft and red witchcraft. But because as long as you apply the name of Jesus, that automatically will break in pieces. Na red witchcraft, as long as you apply the name of Jesus and the blood of the Lamb of God, that is the blood of Jesus, because the blood of Jesus is the one that disconnect you or break the red witchcraft. As long as you say, by the power of the blood of Jesus, I break this covenant. Yeah.
Red witchcraft ina break, unapata ya kwamba hizo madhabahu zilikuwa zinafanya watu wanamwagika. Unajua kuna mtu alikuwa ananiambia kwake hata akiandika mtu akikatakata hata sukuma lazima mtu ajikate kwanza, kama mpaka kidole karibu kiondoke. Nikamuuliza na imerepeat mara ngapi? Ananiambia ni lazima, yani imekuwa ni routine. Ni after this season lazima damu imwagike. Nikamwambia ni mtu amekuwa akitafuta damu kwa hii kazi yako. Kwa hivyo we must pray against it. Unaweza pata ya kwamba mtu hata watu wanateleza mpaka hata kwa nyumba, mtu anaumia. Unapata ya kwamba kuna madhabahu fulani either kwa hiyo nyumba ama connected from the village ambaye ni ya kudai damu, wakipeleka wapi? Kwenye store zao.
Na sasa hii white witchcraft umesema red na black break ni rahisi.
Sasa hii red, Hii white witchcraft, hii white witchcraft Nayo ndio kila wakati tukiomba tunasema we nullify any negative prayer that has been offered against us in the name of Jesus.
Uko na jina la Yesu. Tricky.
Never forget this. We nullify every negative prayer that has been prayed against us in the name of Jesus. We nullify them, we break them, we cancel them in the name of Jesus. Lakini watu wengi hawajuangi ya kwamba kuna watu wanaombea maombi mabaya. Kwa hivyo utaomba, Yes, watu wengi hawajui.
Watu wengi hawajui.
Kwa hivyo utapata mtu anaomba tu maombi general, amemaliza maombi, anasahau na kwamba kunaweza kuwa na mtu anamuombea maombi ambayo sio salama. So hii white witchcraft, it also needs your spirituality, your levels of spirit iwe high. Na ukiona ya kwamba inakulemea, tafuta higher authority. Tafuta higher authority. Unaweza kuwa unajua kufunga, unaweza kuwa unajua kuomba, unaweza kuwa unajua mambo mingi, lakini mtu anafaa kuelewa ya kwamba kuna higher authority. Kuna mtu anaitwa Cornelius in the book of Acts of Apostles, chapter 10. Biblia inasema ya kwamba aliomba mpaka maombi yake ikafikika juu mbinguni. Maombi yake na zawadi zake zile alikuwa anapatia watu, mpaka malaika wa Mungu anatumwa kutoka juu mbinguni, anakuja anamwambia maombi yako na sadaka zako ama misaada umekuwa ukipatia watu, it has become a memorial. Yaani imekuwa kama kumbukumbu mbele ya uwepo wa Mungu. Yaani mbingu iwezi ikatulia kwa sababu ya ile matendo yako umefanya. Lakini unaangalia ya kwamba huyu mtu anatumiwa Apostle Peter, anatumiwa Apostle Peter kukuja kuwa enlighten ama kuwafungua macho na kuwaweka ndani ya katika ulimwengu wa roho, kwa sababu hawangeweza kujitoa mahali ambapo walikuwa. Kuna kiwango ambacho unaweza kuwa huko, kweli wewe ni mwombaji, kweli wewe ni mtoaji, but you need higher authority ikurahisishie kazi. Higher authority, neema ambaye iko juu yako. Lakini kuna mtu anakufa hapo anasema mimi najiombea, umejiombea mpaka nywele nyeupe zimefika.
Sasa shida utajuaje hii higher authority? Tuko unajua saa zingine unaweza sema naenda kwa higher authority, kumbe ndio nyota yako ina watu wanasema kushusha nyota.
Utaomba direction ya Mungu na Mungu atakuongelesha ni nani ambaye unafaa kuenda kwake, kwa sababu mbingu si ati imenyamaza. Mbingu husikia kilio cha watoto wa Mungu. Mbingu isikia maombi yetu, na ukiomba mbingu itakwambia, Mungu utasikia roho wa Mungu akikwambia ama akikuelekeza kwa mtu fulani ambaye ni mtu wake. Mbingu iwezi kukuachilia. Mungu hawezi kukuachilia kabisa if you have a genuine heart, kwa sababu ile kitu kingi watu nao wamekosa. Watu wamekosa kitu kinaitwa a genuine spirit. Mtu amekuja lakini bado anataka kuenda kona kona hivi, ako na kona kona mingi. Watu hawana ile genuine heart, clean heart. But when you pray God with a clean heart, God will never be silent to you. God will reveal to you. God will show you a way of how you can overcome that situation.
Yes.
Wow, I like that. That is so encouraging indeed. Wow. So watu, maybe as we wrap up, mchungaji, waambie maneno yako ya mwisho tunapomalizia.
Maneno yangu ya mwisho, we are trusting God very soon. We are coming back to Mlolongo.
Wow. Amen.
We are coming back to Mlolongo with a very powerful ministry there. And najua ya kwamba Mungu atatusaidia kusaidia watu wengi. Na we are still building ourselves, we are still building ourselves to fund the project of the building of the church. Mungu akikusaidia, usimame pamoja na sisi, we will appreciate.
Amen.
Hii kazi ya kupigana na ufalme wa giza si rahisi.
Si rahisi.
Tumebomolewa makanisa kwa sababu hawataki, unajua hii dunia haitaki watu genuine.
Haitaki.
Watu genuine wanapigwa vita back and left. But we will not compromise the faith that God has given to us.
Amen.
We shall stand. We shall stand and we will not compromise anything mpaka mbingu ikuje tuchukue. Na ile kazi ya Bwana ambaye Mungu ametupatia, tutahakikisha ya kwamba Mungu ametusaidia na tumeisimamisha.
Amen.
So kwa yule mtu ambaye ako willing, you will contact me through my number. Nitakupatia, nitapeana namba yangu. Kama wewe kuna hizo vitu zote ambazo tumetaja, utanipigia simu, nitakusaidia na Mungu ataonekana katika maisha yako. Hata kama uko wapi. I do deliverance through the phone. So many people, they are receiving their miracles even when they are in abroad, where there is no limitation in the spirit. I will pray for you. Pengine kwako kuna limitation, mzee ama mzee hataki maombi kwako, hatuwezi jilazimisha kukuja kwako, una ruhusa ya kutoka kwako, ukuje unione. I will also minister to you through the phone.
Wow.
And it shall be well with you.
Amen.
There is no limitation in the spirit.
Give them your number.
So God bless you. Tutaenda kuomba. Nikimaliza kupeana namba, na ninajua ya kwamba Mungu ataenda kutubariki.
Okay.
Namba yangu ni 0728 56 56 48. Safaricom. 0728 56 56 48. Hiyo ni Safaricom. Airtel ni 0738 40 73 58. 0738 40 73 58. Ukinipigia na hiyo namba haitachukuliwa na secretary. Mimi mwenyewe ndio nitaipokea.
Amen.
Na Mungu atawabariki.
Amen.
Wacha tuombee watu wa Mungu.
Okay.
Baba utukufu, katika jina la Yesu tunasema ni asanti kwa sababu ya wakati huu. Najua ya kwamba ni watu wengi wataenda kuona hii video. Naomba Mungu kabariki watu wako. Wengi wamelemewa, wengi ni wagonjwa, wengi wameteswa. Baba, ninaomba ukanyoshe mkono wako wa neema, ukawaponye, ukawainue, ukawatoe kwa magonjwa, ajali, kifo ya mapema.
Yes.
Hizo roho zote tumezikemea katika jina la Yesu Kristo. I pray, my Father, in the name of Jesus, may you arise and let all the enemies be scattered. Every enemy of your people, katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, I break down the powers and the altars of darkness in the name of Jesus. I break the red and the black witchcraft in the name of Jesus. I command them to be broken completely in Jesus' mighty name. Father, we thank you and bless you. We command with witchcraft, my Father, any prayer that has been offered to one of the children of God against their life, Lord, in the name of Jesus, I nullify them now by the power of the blood of Jesus and by the name that is above every other name, the name of Jesus Christ.
We silence the voice of the enemy and we declare victory upon our life and upon your people. In Jesus' mighty name we pray.
Amen.
Amen.
Wow. Thank you so much, man of God.
Amen. Amen.
Thank you so much for the prayer and for the message. It is very timely.
Amen.
And to our audience, thank you so much for tuning in. I've been talking to mchungaji. Amesema yeye ni Israel sasa.
Yes, Israel.
sio, Tusitumie Musila. Hope nitazoea, Israel Musila.
Israel Musila, Israel Musila, not Jacob.
Thank you so much for your time. And to our audience, thank you so much for tuning in. I can't take you for granted. We are on our way to 5,000 subscribers, guys. Let us subscribe. Let us subscribe. My good name is Edith Nelima. Stay tuned for more stories like this to come.
Amen.
Bye bye.
Hallelujah.